Umemkalia.
Mimi ni kahaba.
Wewe ni kahaba.
Unajua unanitaka, unanitaka wewe, unanitaka.
Maana aliyekuja hapa sio wewe. Unaona mkono wangu? Nikikusalimia kwa mkono wangu hautatoka kama ulivyoingia. Njoo nisalimie. Salimia tu. Jesus. Wewe nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe umemkalia, umemkalia.
Mimi ni kahaba.
Wewe ni kahaba. Wewe ni unatakaje bwana?
Unasemaje wewe?
Wewe unataka nini?
Unataka nini?
Unataka nini kwa huyu binti? Wewe ni kahaba, unataka nini kwa huyu binti?
Alafu kielele chako. Yaani sisi huyu tumekaa naye kwanza, yani huyu anafanyaga kazi yetu kwanza.
Unasikia? Anafanya kazi gani?
Kazi yetu ya ukahaba.
Aha. Sasa sikiliza. Leo lazima mwache kwa sababu Mungu wa madhabahu hii amesema lazima afunguliwe. Hayo sio maisha yake. Sio maisha yake.
Wewe kama nani?
Mimi kama amiri jeshi Mtume Michael Monga.
Unajua mimi nani?
Najua wewe kahaba, pepo, jini.
Mimi bi shule mwana wa hala unanijua mimi wewe?
Sasa ni kitu gani umefunga kwenye maisha yake? Ni kitu gani umefunga kwenye maisha yake? Umefunga kitu gani kwenye maisha yake?
Huyu mtoto tumepewa.
Ehe.
Tulipewa, hata amezaliwa tumepewa. Na unajua vizuri sana. Unataka kunichanganya mimi sasa hivi ubongo wangu. Wewe unanijua, unanitaka wewe, unanitaka.
Sasa umepewa na nani?
Wewe unanitaka? Wewe niambie unanitaka?
Tulia, tulia, usiwe na haraka.
Eh?
Umepewa na nani?
Mimi nahisi unanitaka. Kama unanitaka, njoo.
Sasa sikiliza. Huyu hapa tunampasua. Tumpasue tusimpasue? Huyu binti ana nyota kubwa sana. Ana nyota kubwa sana. Na wamefunga maisha yake bado mdogo sana. Na leo ona maisha. Unajua ukiona mtu anafanya maisha fulani, anaishi maisha fulani, sio yeye. Kuna roho, another species iko ndani yake. Unanielewa? Ndio maana huwa anasema usimlaumu mtu kwa yale anayoyafanya. Kuna roho hataki, unajua haya maisha anatumika kwa namna, anatumikisha kama agent, lakini sio agent wa kuzimu. Huyu atamtumikia Mungu. Sasa sikiliza. Wewe alisema jina lake nani? Unasema wewe nani? Nani?
Yaishi. Sema jina lako.
Biaisha
Sasa Yaisha leo ndo umekwisha.
Yaani sijaisha kwa sababu huyu tunamtumiaga kwanza, hawezi kuolewa. Tulishamuwekaga sura ya kizee. Unajua hawezi kuolewa na wanaume wanakujaga vizuri. Wanakuja wanalia naye, lakini sisi tunamchapa, tunamharibu.
Sasa sikia, siku yake ni leo.
Hawezi kuolewa.
Take fire. Fire.
Yaani hapa mtafanya kazi ya bure.
Fire, mighty name of Jesus. Reka ya basaka ya baba.
Umekabidhiwa.
Sasa sikiliza.
Yaani huyu tuna uhakika naye na tuna alama zake. Kwa hiyo yani wewe unaposema, yani unaona kama una
Sasa sikiliza nikuonyeshe. Nataka nikuonyeshe kitu. Leo huyu binti anafunguliwa sasa hivi.
mbona yani nikwambie kitu.
Sasa hivi. Take. Take fire. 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 Lazima mwache. Msimamishe, msimamishe, mlete. Mlete. Hiyo sura ya uzee uliyomwekea ninaichomoa kuanzia sasa. 1, 2, 3. Jesus. Hiyo sura naiondoa. Ninachoma. Nipe anoint. Nipe anoint. Nipe anoint. Mwache. Na kile ulichomlisha kuanzia leo, mwache. Mwache, mwache. Mwache. Toa ulichomlisha. Mwache atapike. Mwache atapike. Kuna vitu amemlisha. Lazima vitoke. Na huyu hapa ninavyoongea kama mtumishi wa Mungu, mwaka huu hautoisha. Hajaingia kwenye ndoa. Amecheleweshwa. Unanielewa? Ameingizwa roho ya ukahaba, lakini huyu ni binti mzuri sana na ana utumishi ndani yake. Wamemulisha vitu kwa majini. Ninaamuru sasa hivyo vitu vianze kutoka vyote. Vianze kutoka. Vianze kutoka. Mwachie.
Sema niko huru. Sema niko huru. Sema niko huru. Sema kuanzia sasa kila uchawi uharibiwe. Teketea! Teketea!